Unapofanyika katika mashule. Kutokana na majukumu haya, ninawaagiza wadhibiti ubora wote ngazi ya wilaya, kanda na makao makuu ya wizara kuhakikisha kuwa wanafanya tathmini ipasayo na kutoa ushauri wa jinsi ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa michezo, elimu kwa michezo na sanaa katika taasisi zetu zote. Tutaendelea kuhakikisha kuwa shule zinatenga maeneo muhimu kwa ajili ya michezo na sanaa ili kuweza kuibua vipaji vya wanafunzi. Wana michezo wote mlioko hapa leo na wale mnaotufuatilia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 6 2021 alifungua mashindano ya UMITASHUMTA. Katika ufunguzi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutekeleza ufundishaji wa somo la elimu kwa michezo, uchezaji na ubainishaji wa vipaji kwa wanafunzi katika michezo ili kuviendeleza. Aidha, niwahakikishie kuwa maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yangu imeyachukua na tutayatekeleza hayo kwa vitendo. Pia Waziri Mkuu alibainisha kuwa kwa sasa serikali imeamua kulisimamia swala la michezo mashuleni kikamilifu. Kwa upande mwingine vile vile, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa maelekezo ya kuangalia upya mitaala ya elimu ili ijielekeze katika kujenga stadi na ujuzi kwa maendeleo ya taifa. Na tumeshaanza mijadala hiyo ambapo hata masuala ya michezo yalizungumziwa katika mjadala ambao tulishaanza kufanya juu ya kuboresha mitaala ya elimu ya awali, sekondari na ile shule za msingi. Kwa hiyo mijadala inayoendelea kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais itatoa pia picha namna gani taaluma ya michezo itaweza kufanyika katika mashule na hata kuendelezwa. Ndugu wanamichezo, wizara yetu ikiwa yenye dhamana ya elimu nchini itatekeleza maagizo yote yanayotolewa na viongozi, lakini pia itachukua maoni mbalimbali yanayopatikana kwa wadau juu ya kuboresha mitaala yetu, na katika mitaala hiyo somo la michezo na sanaa liko ndani yake. Kwa hiyo maoni haya ambayo tutayapata kutoka kwa wadau tutayafanyia kazi na kuyaingiza katika mitaala yetu kwa namna inayofaa. Ndugu wanamichezo, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alifurahia jitihada zinazoendelea za kuhakikisha kuwa taasisi zenye somo la elimu kwa michezo kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na la 6 zinaendelea. Napenda kuwahakikishia kuwa wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea na kazi hiyo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili kufanya jambo hilo kwa ufanisi zaidi. Kazi inayoendelea ni kupendekeza taasisi, kubainisha shule zenye somo hilo kwa kidato cha kwanza hadi cha 4, kubainisha shule zenye miundombinu sahihi ya michezo ikiwemo viwanja, na kisha kuteua shule zitakazokidhi kuanzisha taasisi hizo za michezo. Ndugu wana michezo, kwa upande wa vyuo vya ualimu, somo la elimu kwa michezo pamoja na sanaa linafundishwa katika vyuo vya Butimba, Tarime, Mtwara Kawaida na Ilonga. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021 2022 tumepanga kudahili wanachuo wa vyuo vya ualimu 465 kwa ajili ya kozi za michezo na sanaa. Ninapenda nimhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa ufundishaji wa somo la elimu kwa michezo katika vyuo vya ualimu utaimarishwa ili kila mhitimu aweze kutoa ujuzi wa kufundisha somo hilo akiwapo shuleni na kutengeneza wataalamu mahiri na wa kutosha, na hatimaye hawa wataalamu waweze kuendelezwa katika kukuza vipaji vitakavyokutuletea washindi katika medani za kitaifa na zile za kimataifa. Ninapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea na jitihada tulizozianza kufanikisha azma ya serikali ya kuwa na wataalamu mahiri katika tasnia ya michezo na sanaa. Aidha, sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo itasimamiwa ipasavyo katika ufundishaji wa somo la michezo, elimu ya michezo na elimu kwa michezo shuleni. Tunahakikisha kuwa vipaji na vipawa vya vijana vitaibuliwa, vitaendelezwa kuanzia ngazi ya elimu msingi hadi ile ya chuo kikuu. Nasikia wanamichezo wengine wanaendelea na michezo mingine, ningetamani utulivu upatikane upande huu. Ndugu wanamichezo, Wizara ya Sayansi, Elimu, Sayansi na Teknolojia imerejesha pia mashindano ya vyuo vya ualimu kufuatia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alilolitoa mwaka 2019 wakati akifungua mashindano ya UMISSETA na UMITASHUMTA. Mashindano hayo yalifanyika mkoani hapa hapa na aliwakilishwa na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe aliyekuwa wakati huo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Napenda kusisitiza kuwa mashindano haya ni endelevu na kwa mwaka huu yatafanyika, kwani tumejipanga vizuri. Ndugu wana michezo, natambua kuwa ili wanafunzi waweze kushiriki katika michezo na kusoma somo la elimu kwa michezo, wanahitaji walimu, vitabu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Walimu bora watakaofanikisha michezo mashuleni ni wale walioandaliwa vyema kinadharia, lakini pia kwa vitendo. Michezo kwa walimu kwa sehemu ya vitendo itapewa kipaumbele kama ambavyo ameelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu wana michezo na wote mnaonisikiliza, michezo ya UMISSETA na ile ya vyuo vya ualimu imekuwa ikiibua vipaji kwa wanamichezo wengi ambao miongoni mwao wamefanikiwa kung'ara katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Hivyo tutaendelea kuimarisha michezo hii sambamba na kuelimisha umma wa Tanzania juu ya manufaa ya kushiriki katika michezo. Wizara itatoa kipaumbele katika uboreshwaji wa ufundishaji wa somo la michezo kama vitalu vya vipaji na msingi wa ushiriki endelevu katika michezo kwa afya, elimu, uchumi na ajira. Ndugu wana michezo, mwisho naomba nitoe rai kwa vijana mtakaoshiriki mashindano haya. Mko hapa kwa dhamana ya serikali, na ndiyo maana mna walimu mlioongozana nao hapa, ambao serikali pamoja na wazazi wenu tumewaamini na kuwapa dhamana ya kuwalea muda wote mnapokuwa hapa. Ni waase walimu kuwalea ipasavyo wanafunzi hawa. Aidha, wanafunzi pia mjiepushe na vitendo vya utovu wa nidhamu miongoni mwenu au kupitia walimu, hata pia mtakapokuwa katika jamii. Utovu wa nidhamu ni hatari, na hii inaweza kuzimisha ndoto zenu kufikia malengo yenu. Awali nilisema Nidhamu ndiyo ambayo itawafanya mfikie malengo yenu. Ninaendelea kuwasisitiza nidhamu iendelee kuimarishwa katikati yenu na kila mmoja wenu ajione kwamba ana wajibu wa kutunza nidhamu anapokuwa hapa. Ni matarajio yangu kuwa mtaishi hapa kwa amani na mtashindana katika mashindano haya, na hakika miongoni mwenu atapatikana ambaye ni mshindi wa washindi wote na atapata medali. Nitoe pia wito kwa viongozi wa ngazi zote za elimu kuhimiza na kusimamia kikamilifu ufundishaji na utekelezaji wa michezo na sanaa katika shule na vyuo tunavyovisimamia. Niwahimize pia kuimarisha na kusimamia maendeleo ya miundombinu ya michezo iliyopo katika maeneo yenu ya kazi, na hii ihusishe pia michezo jumuishi. Katika kila shule pawepo na ushirikishwaji wa wanafunzi wote, ikiwa ni moja ya mkakati wa kutekeleza elimu jumuishi, yaani iwahusishe wale wanafunzi wenye mahitaji maalum katika ngazi zote. Kabla sijamaliza, napenda tena niwashukuru walioandaa mashindano haya, Secretariat, tunawashukuru sana. Lakini pia ninawashukuru mkoa na uongozi wake kwa ujumla kutuweka hapa kwa amani, na tunaamini tutaendelea kuwa na amani mpaka mwisho wa michezo. Ndugu wana michezo, baada ya kusema haya, sasa naomba nitamke rasmi kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kuwa michezo ya 41 ya UMISSETA inayofanyika katika viwanja vya Nangwanda Sijaona Mtwara, yenye kauli mbiu ya michezo na sanaa kwa maendeleo ya uchumi na viwanda, yamezinduliwa rasmi leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021. Asanteni kwa kunisikiliza